CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa bweni unaoendelea sasa upo katika hatua ya upauaji, lakini unaoenda sambamba na upigaji wa plasta. Hadi hatua iliyofikiwa, jumla ya shilingi milioni 69,799,000 kimetumika katika ujenzi. Mradi wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wana michezo utakapokamilika unategemewa kuwa na faida zifuatazo. Moja, kuanzisha udahili wa wanafunzi wa michezo kwenye shule za bweni. Lakini la pili ni kutumiwa na wanamichezo wa UMISETA na UMITASHUMTA wakati wa mashindano ngazi ya mkoa. Lakini la tatu ni kuinua na kuimarisha vipaji vya wanafunzi wa michezo waliopo mkoani Songwe. Na nne ni kuongeza tija ya michezo na kuutangaza mkoa wa kitaifa katika tasnia hii ya michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa tunaomba sana bweni hili liwe na jina maalum, na jina ambalo tunalipendekeza na tunakuomba uliridhie. Tunaomba bweni hili kama sehemu ya historia liitwe Mheshimiwa Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela. Tunaomba sana uridhie jina hilo kama kumbukumbu yetu ya kuwa nawe na kuyafanya haya kipindi chako.
Sekta ya michezo ni moja ya vipaumbele vikubwa katika mkoa wetu kwa sababu ya rasilimali kubwa ya vijana ambao wanapenda na wana uwezo katika michezo. Kwa dhati kabisa naomba kutambua na kuthamini sana mchango kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo kwa ujumla imechangia takriban milioni 10,440,000. Lakini pia sio mkopo wa saruji, kimsingi ni msaada wa saruji mifuko 100 ambayo ina thamani ya milioni 1,650,000. Lakini pia sekta ya elimu katika mamlaka za serikali za mitaa wamechangia jumla ya shilingi milioni 64,183,000. Shule ya sekondari Vwawa yenyewe binafsi wametoa mchango wa hali na mali unaofikia milioni 6,215,000. Mkurugenzi wa mji Tunduma kwa upekee kabisa amechangia shilingi milioni 5. Watumishi wengine katika mamlaka za serikali za mitaa ukiondoa walimu wamechangia jumla ya milioni 2,747,000. Na wafanyabiashara, wapenzi wa mpira, wapenzi wa michezo wamechangia jumla ya milioni 2,692,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio yetu kwamba bweni hili litakamilika kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Tuna kama mwezi mmoja tu. Na bweni hili na bweni la pili litakamilika ndani ya mwaka wa fedha wa 2020/21. Mkakati huu utaenda sambamba na mkakati wa ununuzi wa timu kama ilivyokwisha kukubaliwa katika vikao vyetu mbalimbali vya huko nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo naomba sasa nikukaribishe uongee na hadhira hii ili pamoja na mambo mengine.
Ndugu zangu, la kwanza nianze kwamba nimeridhia na mimi kwamba kuna jina hapo lipo la Mwangela. Nawapongeza sana kwa mambo mengi hasa yanayohusu michezo yanayofanyika kwenye mkoa wetu na hatua tulizofikia. Tuna mafanikio makubwa sana ukiangalia umri wa mkoa na mafanikio katika michezo tunayoyapata ni makubwa sana kwenye maeneo yote aliyoyataja afisa elimu mkoa, lakini ameyapitia pia katibu tawala mkoa. Tunafanya vizuri, na sio tu kwenye michezo. Songwe tunafanya vizuri kwenye maeneo mengi, kwenye michezo, kwenye kilimo, kwenye biashara, kila kitu tunafanya vizuri. Sasa tusije tukaweka maji huko tukaharibu sifa nzuri ya mkoa wetu.
Matokeo haya mazuri, kuna watu ambao wanatakiwa kupongezwa kwa karibu sana katika maeneo yote, kwenye uchumi, kwenye michezo, hasa kwenye michezo. Mimi nampongeza sana katibu tawala wa mkoa. Ni kijana na kweli anadhihirisha ukijana wake wa kulitumikia taifa akiwa kwenye mkoa wa Songwe kwa kuhakikisha mkoa wa Songwe unaingia kwenye ramani ya Tanzania katika mambo mengi. Kwa hiyo Katibu Tawala Kafulila, mimi nakupongeza sana na timu ambazo umekuwa ukifanya nazo kazi na wadau wa michezo kutoka maeneo yote ya mkoa wa Songwe, mimi nawapongeza sana. Kwa kweli mnafanya kazi vizuri. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, mwaka 78 wakati vita inaendelea alifungua mashindano ya majeshi. Sasa namnukuu Mwalimu Nyerere alivyosema, mazoezi ya mwili ni jambo la lazima kama kupumua. Watoto, vijana wetu na watu wazima ni lazima wajenge tabia ya kufanya mazoezi ya mwili. Mazoezi ya mwili huviwezesha viungo vya mwili kufanya kazi vizuri. Michezo itumike kujenga miili imara na akili safi. Mwisho wa kunukuu. Huu ni wosia ambao baba wa taifa alituachia. Sasa na sisi Songwe tuenzi wosia huu, tuifanye Songwe ijulikane katika michezo mbalimbali. Naomba wataalamu hili kama likiwapendeza mlichukue. Tutafute michezo ambayo tuweke nguvu zaidi. Kuna mambo mengi sana yameelezwa kwenye risala ya afisa elimu wa mkoa. Mimi kama mkuu wa mkoa naipokea na nitakuwa karibu na hizo changamoto ambazo mnakutana nazo na nitazifanyia kazi. Ndugu zangu, labda nimalizie tu kwa kusema kwamba mimi nafahamu changamoto nyingi sana za wanamichezo wanazokabiliana nazo, lakini kama kiongozi wa mkoa nikiwa na mwenzangu ambaye tunasaidiana kufanya kazi kwa karibu, Kafulila, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi ili kuzitatua changamoto hizo. Ofisi ya mkuu wa mkoa wote ni wapenda michezo, kwenye wilaya zote kuna wapenda michezo, washabiki wa michezo mbalimbali wapo. Kwa hiyo mtutumie tu, msije mkasema angekuwepo angekuwepo, wakati huo utakuwa umepita. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mimi niko tayari kwenda kuweka hilo jiwe la msingi la bweni hili la michezo. Basi tushike bwana. Jamani, sawa? Sawa. Jina hamjakosea, liko sawa. Nimekosea spelling.
Na vigelegele kwa wingi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana. Naomba viti.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.